Unaangalia Juu Media.
Tumerudi tena katika eneo ambako kunajengwa soko kubwa la Mwanakwerekwe hapa mjini Magharibi Unguja. Mara ya mwisho tulipokuja ndio kwanza shughuli zilikuwa zikianza na tukawa na wasiwasi kidogo, hili soko litakuwaje? Tumeamua kurudi tena na hali tuliyoikuta leo, kwa kweli hili soko ni kubwa, lakini pia kazi kubwa sana imefanyika hapa katika ujenzi unaoendelea wa soko hili la Mwanakwerekwe. Mimi sio msemaji sana.
Kulijenga soko hili kwanza kwa uimara, halafu kulijenga kwa wakati. Siri kubwa kwa wana JKU na kuitii serikali yetu ni kulijenga soko hili mchana na usiku. Linajengwa hili soko ili lisisimame mchana na usiku, maana yake limegawanyika. Kwa hiyo kijeshi sisi inaitwa concurrent activity. Maana yake tunajenga part moja, tunaendelea na part nyingine. Kama unavyoona mwendelezo hapa tulipo tuko kwenye zege, gorofa ya kwanza hii, lakini hivi ninavyokuambia nyuma yangu tunategemea leo jioni hii tunamwaga zege nyingine. Kwa hiyo siri kubwa kwanza kufanya kazi hii kwa bidii na kwa ushirikiano na kuijenga usiku na mchana ili soko hili limalizike kwa wakati kama Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi alivyotuagiza kuwa soko hili lende kwa wakati na alizinduliwe mwaka huu au kwenye mapinduzi yetu matukufu ya Zanzibar. Mategemeo yetu, serikali ituagiza mnamo Disemba soko hili lifunguliwe, na sisi kama mambo yatakwenda kama yalivyopangwa, na tunategemea hivyo kwa sababu sasa hivi serikali yetu inatuwezesha fedha kwa wakati. Kwa hiyo matarajio yetu mnamo Disemba soko hili litafunguliwa na shamra shamra zote, na wafanyabiashara walioondoka hapa wote watarudi hapa kufanya biashara zao kwa ubora na umakini mkubwa na kujiendeleza kiuchumi.
Kuja tena baada ya miezi miwili au natupa miezi mingapi?
Wallahi ndugu mtangazaji, mimi nakupa kila mwezi uje hapa uone maendeleo yanavyokwenda.
Tuseme inshallah.
Inshallah. Asante.
Basi hiyo ndio hali ilivyo. Tumehakikishiwa hapa kwamba ifikapo Disemba kwa kudra za Mwenyezi Mungu na kazi tunavyoiona hapa inavyopigwa na vijana hawa wa JKU, hili soko litakuwa linakabidhiwa kwa serikali. Tuseme inshallah.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.